Ya leo ambapo tunaambiwa jeshi la polisi limeamua kuanzisha mkoa mpya wa kipolisi Kibiti na kumteua kamanda mpya wa polisi katika mkoa huo ili kukabiliana kikamilifu na changamoto ya matukio ya mauaji yanayotokea katika wilaya hiyo.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni amesema kamishna mwandamizi kanda maalum ya kipolisi RPC Onesmo Lyanga ndiye atakayekuwa kamanda wa mkoa huo wa kipolisi. Naibu waziri Masauni amesema jeshi la polisi linafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mauaji hayo yanaisha, ambapo ametoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo la polisi ili kuwakamata watu wanaofanya vitendo hivyo. Amesema katika operesheni inayoendelea wilayani humo kuna majambazi 16 wanaotafutwa na polisi, na miongoni mwa majambazi hao picha zao 4 ziko na wengine 4 tayari wamekwisha kamatwa.
Lakini jingine ambayo tunadhani linaweza likachangiwa sana na mafanikio ya kuanza na mkoa wetu wa polisi ni swala la kuimarisha mfumo wa upataji taarifa kwa maana ya intelijensia katika maeneo yote ya Mkuranga, Rufiji pamoja na Kibiti. Na kazi hii sisemi kwamba labda ndio tunaanza leo. Nikisema bahati mbaya tumwandike, lakini hata jana nadhani ni mashahidi nimeshuhudia kwamba kutokana na kazi nzuri hii ya intelligence na mengineyo tumeweza kuweza kufanikiwa kuwadhibiti wahalifu wawili ambao walikuwa katekeleza uhalifu wao. Jeshi la polisi limefanikiwa kuwadhibiti kabla hawajatekeleza uhalifu wao.
Ulinzi shirikishi, vile vikundi vitasaidia sana. Lakini la pili, hao watu wanaokwenda kununua mashamba, mtu anajifanya anakwenda kununua shamba, kumbe lengo lake ni kujua kiongozi ni nani. Kwa hiyo mtu anayekuja kununua kwako shamba, ni vizuri kabla hujawa na tamaa ya kuchukua zile fedha na kumuuzia shamba, ni busara na ni swala la msingi kabisa kuhusisha viongozi ili wajue huyu lengo lake kweli ni kununua shamba au lengo lake ni kujua viongozi wa pale.
Katika hatua nyingine, naibu waziri huyo amezungumzia mauaji ya Zanzibar, ambapo amesema serikali bado ipo katika uchunguzi wa kuwabaini waliofanya mauaji hayo na kuwatupa watu baharini.
Kimsingi tunachoweza kusema ni kwamba tayari hatua za awali za uchunguzi zinaendelea vizuri, na pale ambapo upelelezi utakamilika, basi taarifa rasmi itatolewa ili kuweza kutoa ufafanuzi juu ya chanzo na wahusika wa matukio hayo.
Kisa Mwipiana, Channel 10, Dar es Salaam.